Anaishi. Sasa naomba tumpeleke nyumbani haraka sana, sawa?
Sawa kaka.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi oh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Dada, huyu ndio yule binti mwenye akili shuleni.
Sawa mdogo wangu, tutamuonyesha.
Sawa dada.
Atakuwa ni mgeni hapa kijijini kwetu. Sasa ni mzima au amekufa? Lakini ngoja niende kwa kaka aje amtazame, kwa kuwa kakaangu ni mtu mzima, ataamua jambo.
Assalamu alaikum mjomba.
Waalaikum salamu. Shikamoo mjomba.
Marhaba. Mjomba, naona uko bize sana na masomo kwa ajili ya kujiandaa na mtihani.
Ndiyo mjomba, nataka nifaulu ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Inshallah, ni kweli. Sasa mi natoka mara moja Care Center. Kwa akija mama yako utamwambia nimetoka kidogo kuelekea center.
Haya mjomba, safari njema.
Sawa, nikutakie masomo mema pia.
Kaka, kaka, kaka!
Naam. Nini tatizo mdogo wangu, mbona uko hivyo?
Kuna ugeni kaka, kuna mtu amelala shambani kwetu, tena inaonekana sio wa kabila letu.
Mgeni ambaye sio kabila letu? Inawezekana vipi? Hebu naomba twende haraka nikamuone huyo ni nani.
Sawa kaka, twende nikupeleke kwa huyo mama ukamuone.
Habari?
Safi dada, za wewe? Anaonekana mrembo huyu dada.
Kaka hujui. Hiyo binti nimekutania jana kanipiga kikumbo mbele za watu na kinisonya.
Wewe mdogo wangu na wivu wewe. Mbona binti mzuri sana huyu?
Kaka unielewe mimi? Basi sawa.
Ah, lakini huyu mdada ni mzuri. Akanivutia kweli.
Anaishi. Sasa naomba tumpeleke nyumbani haraka sana, sawa?
Sawa kaka.
Tumpe muda, ataamka tu, sawa?
Sawa kaka.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi oh, eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada oh baba.
Dada habari?
Salama, habari zenu?
Wema.
Sawa, sawa.
Salama. Samahani vijana. Nani anamtambua huyu binti? Nani anafahamu anapoishi?
Kwani ni nani kwako?
Mdogo wangu, Mdogo wangu,
Abe kaka.
njoo hapa. Naomba uniletee ile dawa tujaribu tena kuisaidia hii nafsi inayotaka kuishi.
Sawa kaka.
Nikisema ni mtoto wangu mtanielewa au niseme ni mdogo wangu?
Issue sio nani yako. Je, una pesa?
Pesa. Pesa ipo. Na vipi? Mtanionyesha sehemu anaoishi?
Kama ni dili, basi tupe namba yako, kisha tutafanya mazungumzo na wewe.
Naomba mawasiliano, simu. Ni haraka sana, maana nina muda mchache, ndani ya siku 7 dili liwe limeisha.
Sasa kuwa makini na pesa zetu.
Sawa, kuhusu hilo halina shida.
Lakini kaka, na yule ni binadamu.
Kaa kimya wewe, ni binadamu na hii ni pesa.
Itakuwa kaamka sasa, kaka umeweza.
Ni kweli mdogo wangu, lakini acha aamke tuone ni nani na kwa nini awe pale.
Sina kosa, niache.
Sisi ni watu wema, tumekusaidia na sasa tunahitaji kujua ulipotoka na kwa nini upo hapa.
Niko hapa, kwani hapa si kwangu? Wewe ni mwanangu na wewe ni binti yangu Amina. Na wewe ni binti yangu Amina.
Mimi ni mwanao, mimi Amina.
Na huyu ni binti yangu Amina.
Ndiyo, mimi mwanao, mimi Amina.
Basi njoo mwanangu.
Sawa mama.
Nina njaa sana, naomba ukanipikie chakula ninachokipenda.
Sawa mama, nakupikia.
Mdogo wangu, kwa nini hili jambo umelipokea kwa haraka sana?
Kaka, nilimisi uwepo wa mama, naomba uniache mimi na mama yangu. Sieti mama?
Sawa mwanangu.
Sasa vijana, hapa ndo kazini na hii ndio eneo nataka mnisaidie kazi.
Sawa, sasa sisi tutakuja kesho mapema.
Ni kweli asemavyo kaka, leo muda umeenda sana. Kesho itakuwa muda sahihi wa kuifanya kazi.
Basi sawa, natumaini mtafanya kwa nguvu ili mnikabidhi kazi mapema.
Tutajituma. Jituma.
Vipi kuhusu chai? Nakuja nena?
Sina hata hela.
Mimi hapa ni 1000. Ngoja basi nifuate vinywaji tuje tutumie.
Sawa.
Okay.
Ya mkono wa kulia itakufaa wewe, ya mkono wa kushoto ndo ndoa yetu.
Sawa dada, nipe muda mchache zaidi kisha utarudi.
Maisha na kuishi oh, eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada oh baba.
Umi, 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 Umi,
We Umi,
Umi, Umi.
We Umi. Sasa mdogo wangu umeiva, kazi tumeimaliza. Kazi iliyobaki niachie mimi dada yako. Sawa dada. Tutaheshimiana tu.
Rahisi.
Vipi Mwalimu Maluguru, binti bado ni mzima?
Ah, hapana. Inaonekana amekufa. Inaonekana amekufa. Inaonekana amekufa.
Amekufa?
Ndio.
Amekufa kivipi? Kwani alikuwa anaumwa? Eti Zai, imekuwaje?
Hapana madam, sisi tulimkuta amedondoka.
Hebu ngoja bila kupoteza wakati, hebu nimpigie mjomba wake ili aweze kufika hapa. Halo.
Mwalimu Maluguru.
Naam, Sheikh Omari. Shikamoo.
Marhaba mwalimu, za majukumu.
Ah, nzuri lakini sio nzuri kivile. Sasa hebu tunakuomba shuleni mara moja basi, hapa hivi kuna changamoto kidogo imeweza kujitokeza.
Unamaanisha?
Fanya haraka sasa uweze kufika.
Mwalimu Maluguru, naomba unipeleke eneo alilokuwa amelala mjomba wangu.
Ndio. Basi sawa, alikuwa amelala huku. Okay.
Mdogo wangu, mbona anachota mchanga kulikoni?
Kaka, mimi sielewi kama wewe.
Basi ngoja tuone.
Sheikh Omari, sijakuelewa. Umeniambia nikulete alikodondoka binti yako, lakini cha ajabu tena unachota mchanga, sijakuelewa.
Mwalimu, wakati mjomba wangu Umi anadondoka, alikuwepo nani?
Kiukweli sijajua. Labda turudi kwa wanafunzi tukawaulize.
Itabidi, maana yangu kubwa ni kumjua huyo rafiki wa mjomba wangu ni yupi.
Basi sawa Sheikh Omar, tunaweza kuelekea huko kwa wanafunzi.
Rafiki wa mjomba wangu alikuwa ni nani?
Sasa hapo sijajua. Eti Eunice, rafiki yake Naomi ni nani?
Ndi.
Hebu naomba ukatuitie basi.
Lindo nani hapa mwalimu?
Mimi ndo naitwa Lee.
Ah, wewe ndio Li. Mjomba wangu wakati anadondoka ulikuwepo?
Hapana, sikuwepo. Mimi ni mtoto amedondoka.
Sawa. Mwalimu, mimi nadhani wanafunzi warudi darasani, nitawapeni taarifa juu ya maendeleo ya mjomba wangu.
Naam.
Sasa hivi wacha nimpeleke kwenye matibabu kwanza.
Basi sawa. Mnaweza mkarudi darasani nyinyi wanafunzi.
Maisha na kuishi oh, eh.
Odi. Lindema mkeo.
Abe mume wangu.
Fungua mlango.
Mume wangu. Hivi kweli Umi amekufa? Mbona imekuwa ghafla sana? Mume wangu.
Hapana mke wangu. Mjomba wangu mimi hajafa. Tena naomba usilie. Please.
Hajafa? Unamaanisha Umi ni mzima na aliyekufa ni nani?
Mke wangu, naomba nenda chumbani kaletee ile pete yangu. Fanya haraka. Ewe pete, kama kweli mjomba wangu amekufa kifo halali, naomba asinyanyuke. Ewe pete, kama kweli mjomba wangu amekufa kifo halali, naomba asinyanyuke. Narudia tena, ewe pete, kama kweli mjomba wangu amekufa kifo halali, naomba asinyanyuke.
Ewe Pete, kama mjomba wangu amekufa kwa sababu ya husta za binadamu na kifo chake sio halali, naomba anyanyuke.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Kaka, ni wakati wako wa ndoa sasa, naomba uje uchukue mke wako.
Nipe muda kidogo kisha nitafika hapo.
Wana siku chache sana za kukufanya ubaki kuwa wewe. Wakichelewa ndio utakuwa ume mpya kwenye kijiji kipya.
We binti,
Shikamoo.
marahaba, ujambo?
Sijambo.
Kwa nini leo hauna mboga?
Nilipoteza hela ya kuchukulia mzigo.
Sasa mbona ukuja nyumbani kusema? Au unapenda kuishi unavyoishi?
Nilikuja pale nyumbani kaka, lakini sikukuona. Nilikaa sana sikukuona.
Pole sana mdogo wangu. Naomba nifuate nyumbani nikakupatie pesa.
Sawa kaka.
Kaka, mke wako ni huyu sasa, unaweza mchukua.
Kumbukumbu ni muhimu sana kaka.
Ni kweli, lakini nimefanya kazi kwa wakati na binti ni mrembo sana.
Ujue mdogo wangu, katika hii dunia kuna changamoto nyingi sana, na kila mtu kapewa changamoto zake ambazo atazipitia. Hivyo basi acha nichukue hela ndani ili nikupatie ukaweze kuendelea na maisha yako. Basi mdogo wangu, pokea hii hela ili ikaweze kukusaidia kwa siku mbili tatu katika maisha yako.
Nashukuru na Mungu akujalie.
Basi ni sawa, usiku umeingia, kwa hiyo inabidi urudi nyumbani haraka sana.
Ila nitaendelea kukusaidia kadiri ya uwezo wangu ilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi nikutakie jioni njema.
Asante.
Haya.
Twende nyumbani mume wangu.
Wadogo zangu, naondoka.
Leo nyama pendwa ya watoto ndio itakuwa chakula kwa sababu leo kaka amefurahi sana.
Ni kweli dada. Sasa nahitaji wote waliobaki pale shule ni watoe akili mazezeta.
Uko sawa mdogo wangu. Sasa ni wakati wa kuwa malkia pale shule, utawale mpaka walimu wako.
Sawa dada.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi oh, eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada oh baba.
Mdogo wangu, njoo mara moja. Mdogo wangu, hili swala ni kubwa sana, hivyo naomba nitoke kidogo mara moja ili nikaliangalie kwa umakini hili swala.
Sawa kaka, nilitamani abaki hivi hivi awe mamangu mpaka milele.
Najaribu kukuelewa mdogo wangu, lakini kwa hili swala naomba nitafute majibu sahihi kwanza.
Sawa kaka, nikutakie safari njema huko endako, kuja mimi nibaki na mama yangu.
Haya.
Usilie cha usiku. Kama hakupendi na ameamua kuoa, inatakiwa uvumilie tu. Mi siwezi Tatu. Mi nampenda John. Siwezi. Najisikia vibaya. Ona tena SMS.
Anasema yuko njiani anamfuata huyo mwanamke wake.
Usijali rafiki yangu, wakati ukifika na majibu yatatoka, basi usilie, nakuomba sana.
Ni muda sasa, nadhani imepita miaka 3. Lakini kinachonipa mawazo, kwa nini amekuwa hivi? Amechafuka. Ngoja nitafuatilia, nitajua tu.
Mke wangu, mke wangu, mjomba wangu yupo hai. Naomba mtu yeyote yule, mtu yeyote yule asijue kitu kuhusiana na hili jambo, na wala sihitaji watu wajue kuwa hapa kuna msiba. Mjomba wangu hatozikwa mpaka arejee duniani. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu, lakini mi naogopa sana. Tutalala na maiti hapa ndani?
Kimya! Kimya! Mjomba wangu sio maiti. Tena usirudie kuita neno maiti ndani kwangu.
Sawa mume wangu, nisamehe mimi.
Sawa? Natoka ndani ya siku kadhaa. Mjomba wangu hatazikwa ndani ya siku 7. Naomba uwe makini na mjomba wangu.
Sawa mume wangu.
Mke wangu, nakuomba mara moja hapa.
Abe mume wangu. Nipo tayari kusikiliza mume wangu.
Mke wangu, mimi natoka, shika hii pesa kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani.
Sawa mume wangu, una safari njema, uende salama na urejee salama inshallah.
Sawa mke wangu, lakini naomba ufunike uso wako unapoenda sokoni, maana maadui ni wengi sana.
Sawa, nitafanya utakavyo mume wangu.
Ah, sawa.
Cha usiku ni asubuhi sasa, ni wakati wa majukumu.
Kiukweli Datatu, mi bado nawaza kuhusu John. Tamani kumuona huyo mwanamke wake aliyetoka kijiji cha pili kuwa ananizidi nini?
Acha hayo mawazo, kashaamua. Ya nini ujitese? Ni wakati sasa wa kusahau kuhusu John na kuwaza kuhusu maisha yako.
Napenda unavyonifariji dada. Tatizo ni moyo, sio mimi. Ni ngumu sana kumsahau.
Unaonaje na wewe ukatafuta kijana wa kijiji jirani ili na wewe ukaolewe usahau kuhusu haya?
Ni wazo zuri dada, lakini mimi na kisasi cha moyo na John na huyo mke wake atakichukia sana hiki kijiji. Hebu twende shamba.
Wewe tazama kule.
John, John! John, ndo maamuzi ulioamua, ndo maamuzi umeona ni sahihi.
Cha usiku, tatizo sio mimi. Kuna jambo kubwa sana nyuma yangu ndio linalonifanya leo nimefanya hivi.
Jambo John, jambo gani? Unataka kunidanganya? Bora ukaniambia ukweli, wewe haunipendi.
Hapana, sio hivyo. Naomba nenda shamba, huu muda sio sahihi. Nitatafuta muda kisha nitakwambia ukweli wote.
Nakupenda John, nakupa muda. Ndani ya huo muda naomba umeshakuwa mkweli. Hata mimi na bibi anaumia sana. Safari njema.
Ndio cha usiku nimeoa, lakini hiyo sio njia ya kuacha kukupenda wewe. Naomba nipe muda kisha nitakwambia kila kitu.
Twende dada shamba.
Yangu macho.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi oh, eh. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. Oh baba, tazama wale vijana wanamusiaki, huyu binti hajui kuna kesho, Mungu atatenda miujiza eh, oh, miujiza, miujiza, oh, miujiza, miujiza, oh, Teseka jui wapi yapi atapata msaada. O Baba, tazama wale vijana wanamuzihaki, huyu binti hajui kuna kesho. Mungu atatenda miujiza. Oh, oh, miujiza, miujiza, oh, miujiza, miujiza, oh, miujiza. Kuna kesho Mungu.
Nakupenda, naomba nikuoe Mary.
Ulichelewa kwa nini eti?
Parabia, parabia, parabia. Parabia, parabia, parabia. Parabia, parabia, parabia.